السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tukiwa mbele ya shekhe letu, mwalimu wetu, baraka yetu, Fadilatu Sheikhina As-Sayyid Ishaq Al-Mu'taman, na kwa amri yake tuzungumze kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu atatufungulia. Na sisi tumesimama mbele ya mashekhe, mbele ya watu wazima kuifuata amri kama hii. Twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka zao na tufungulie kile alichowafungulia wao, na tukusanye pamoja na wao katika Jannatul Firdaus tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nataka tuizungumze hadithi moja ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Hii ni riwaya, na kuna riwaya yasema man raani fil manami faqad raa al-haqqa fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Na kuna riwaya man raani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Na kuna riwaya man raani fil manami fasayarani fil yaqadha fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Katika hizi riwaya mbalimbali sisi twataka tuishike hii riwaya Mtume aliposema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man raani fil manami fasayarani fil yaqadha, mtu akipata bahati ya kuniona mimi usingizini, Mtume asema fasayarani fil yaqadha, ataniona akiwa ameamka. Ukipata bahati ya kumuona Mtume usingizini, basi tarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukuwafikia kumuona Mtume yaqadha. Jambo la kwanza, ndugu zangu watukufu wa Islam, masala ya kuona ambacho kilima kimetumika ni raa. Yawezekana kuona ni ru'yatul basar. Yawezekana ukimuona Mtume usingizini utamuona yaqadha ru'yatan basariyatan, na yawezekana ru'ya hapa ikawa ni ru'ya qalbia. Ukimuona Mtume usingizini basi utamuona Mtume yaqadha, lakini utamuona ru'yatan qalbiyatan. Na yawezekana ru'ya hii hii ikawa ni ru'ya manamia, kwa sababu ndivyo kilma kinavyozunguka. Kilma cha raa chazunguka kati ya arru'ya bilbasar na arru'yatu bilqalbi, na chazunguka katika arru'ya almanamia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoyazungumza maneno haya, ndugu zangu, yawezekana kweli hivi uko macho kabisa, umefungua macho yako Ukamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yawezekana, na hadithi ni sahihi, imo katika Sahihu al-Bukhari, imepokewa na Sayyiduna Abu Huraira. Yawezekana vipi Mtume amezikwa yuko Madina, mtu aliyoko hapa Aqsa, aliyoko hapa Kisauni akamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakadha? Yawezekana vipi masala haya? Ndugu zangu, yawezekana kwa njia nyingi. Yawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muweza kukijalia kilichokufa kikaonekana na walioko hai, au kukijalia kilichokufa kikapata uhai kikaonekana. Na hili ni jambo, aya, hadithi zimejaa tele ndani ya Al-Qur'anul Karim kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza na hilo. Lakini ndugu zangu, nataka tushike akwali za ulama. Huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwanza huonekana usingizini? Naam, hadithi zimekubali Mtume huonekana usingizini. Lakini Mtume baada ya kuonekana usingizini huonekana mato. Ikiwa mtu hayuko usingizini, kuna akwali kadhaa za ulama. Miongoni mwa akwali zao ni kauli ya al-Imam al-Alusi alipokuwa akiyazungumza masala haya katika tafsiri yake, asema kwamba mwanadamu atamuona Mtume paruanja kweupe. Asema hili ni jambo hatulikatii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumuumbia huyu aliyemuota Mtume mfano wa Mtume akamuona yakadha, na ikawa imethibiti man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Na kauli hiyo hiyo ndiyo kauli aliyopita nayo al-Imam al-Ghazali katika kuyazungumza masala haya. Al-Imam Mulla Ali al-Qari na yeye kauli yake yafanana na kauli hii ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia usingizini ukapata bahati ya kumuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume yuko kule kule kaburini Madina, huku ulioko Kisauni, wewe ulioko Aqsa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe wa huku umuone Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqadha, na ikiwa Mtume yuko kaburini kwake Madina. Lakini nataka kauli ya mwisho ya Imam Suyuti aliyoiandika katika Tanwirul Hulak fi ru'yati an-nabiy wal malak. Al-Imam Suyuti yasema hivi, na ni kauli yeye ameitilia nguvu, asema yawezekana kwa mtu ambaye ni wali na wilaya yake imevuka mipaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomjalia akamuona Mtume usingizini, Mwenyezi Mungu akamjalia akamuona Mtume wazi wazi mato. Tumehudhuria katika maulidi hapa, tusoma maulidi, wewe peke yako wamuona Mtume yuingia, na Mtume amekuja ameketi katika hadhara, watu wengine hawamuoni, lakini wewe wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo lawezekana, na hili jambo amelitilia dalili nyingi al-Imam Suyuti. Miongoni mwa dalili aliyolizungumzia ni ile hadithi ya Ibn Abbas. Sayyidina Ibn Abbas siku moja alilala akamuota Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipoamka asubuhi ikawa afikiria, sasa nimemuota Mtume na Mtume amesema man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Katika kufikiria al-Imam Suyuti akaenda kwa mama yetu Mama Maimuna, ambapo Mama Maimuna ni khalati ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Akaenda kumueleza kwamba mimi jana au usiku wa kuamkia leo nimelala nikamuota Mtume, na Mtume asema man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Mama Maimuna akamwambia Ibn Abbas, akamwambia angalia kile kioo, ni kioo gani? Kile kioo alichokuwa akikitumia Mtume Kujiangalilia kabla ya kutoka nyumbani. Ibn Abbas alipokwenda kuangalia kwenye kioo, almafrudhi ilikuwa aone nani? Ajione yeye, kwa sababu tabia ya kioo kina inikas, tabia ya kioo kikiangalia wajiona wewe. Ibn Abbas alipokwenda kukiangalia kioo, badala ya kujiona yeye akawa amuona Mtume Muhammad. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islamu, mtu awezaje kutuambia Mtume hawezi kuonekana yakadha, wakati Mtume alayhi salatu wassalam aliporudi kutoka al-Isra wal Mi'raj, wakati Mtume akizungumza hadithi riwaya mbalimbali, lakini miongoni mwa hadithi Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema laqad ra'aytuni ma'a al-anbiya, mimi ghafla niko katika miraji nilijiona katika kundi la mitume. Mtume Muhammad yasema fa idha Musa qaimun yusalli, nikamuona Musa amesimama yuwafanya nini? Yuwaswali. Nabii Musa yuko hai ankufa, lakini Mtume yasema fa idha Musa qaimun yusalli, kisha Mtume akamsifu mtu aliyekufa, yeye Mtume Muhammad hawakuonana. Mtume akamsifu akasema fa idha huwa rajulun dharbun ja'du ra'si, ni mtu ambaye si mrefu si mfupi si mnene si mwembamba, nywele zake ni singa mpaka mwisho, kaannahu min rijali shanua. Kisha Mtume akasema wa idha ana bi Isa ibn Maryam, ghafla nikamuona Nabii Isa. Mtume asema fa idha huwa ashbahu biurwata ibn Mas'ud Thaqafi, Mtume asema nimemuona na Isa amefanana fanana na Urwa ibn Mas'ud Thaqafi. Mtume Muhammad na Nabii Isa hawakuonana, alaysa kadhalik? Lakini Mtume aliyowazungumza mitume, Mtume asema wa idha ana bi Ibrahim, ghafla nikamuona Nabii Ibrahim, fa idha huwa ashbahu bi sahibikum, nikamuona Nabii Ibrahim mimi na yeye tumfanana. Swali langu ndugu zangu, tunapozungumza hizi hadithi, ina maana mtume hawa aliwaona usingizini au Mwenyezi Mungu aliwaleta yakadha? Mtume ikawa yuwaangalia yakadha, na ndiyo mtume akatueleza vile vipambo ambavyo hawa mitume alayhi salatu wassalam walikuwa navyo, mitume kama hawa. Tuyache, inawezekana ikawa ni dhaifu, si ndio? Inawezekana ikawa haijulikani ule upande mwingine, lakini sisi twasoma ndugu zangu. Akramakallah lakal jannatu wa ma fiha wazawwajaka Allahu bikratayn inshallah. Lakini ndugu zangu, sisi twasoma katika miaraji ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipopewa swala 50, tuambiwa Mtume alifanya nini? Wakati akirudi alikutana na Nabii Ibrahim, ndiye mtume wa kwanza. Nabii Ibrahim akamuuliza, madha faala rabbuka bika, Mola wako amekufanyia nini? Mtume akamwambia Nabii Ibrahim, Mola amenifaradhia swala 50. Mwenyezi Nabii Ibrahim akamwambia nenda, akampa wasia wake maarufu. Kisha mtume wakati warudi akamkuta Nabii Musa. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamuuliza mtume, Mola amekupa nini? Akamwambia amenipa swala 50. Nabii Musa akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, rudi, hadithi maarufu, umma wako ni adhafu abdanan, hawawezi. Mtume ikawa yarudi kati ya Mola na Nabii Musa. Wataka kuniambia haya ni mambo yamefanyika usingizini, si ndio? Ye Nabii Musa na Mtume Muhammad wazungumza mazungumzo ya kupunguzwa swala, na ilhali wako wapi? Wako usingizini, mpaka swala zikafika zikawa tano. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tusizungumze vipimo vyetu sisi tukavifanya ndiyo vipimo vya Mwenyezi Mungu. Tukizungumza sisi kwa sisi kwamba aliyoko nyuma ya huu ukuta hatumuoni, hicho ni kipimo cha mimi na wewe. Tusikizungumze kipimo cha Mwenyezi Mungu kwa mawali wake. Kipimo cha Mwenyezi Mungu kwa mawali wake ni tofauti. Sajidi Ar-Rifai katika kisa maarufu ambacho amekiandika Al-Hafidh As-Suyuti katika kitabu chake Tanwirul Hulak, kisa maarufu, asema Al-Imam Ar-Rifai kabla hajakwenda kuhiji na kufanya umra na kumzuru Mtume, watu wakimuaga kwamba sisi twenda Makka, alikuwa akiwaambia mkifika Madina msalimieni Mtume, mkifika Madina msalimieni Mtume. Siku Mwenyezi Mungu alipompa na yeye fursa ya kwenda kuhiji, alipokwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika katika kaburi la Mtume, shukran, alipofika katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana maneno aliyazungumza Sayyidi Ar-Rifai. Ni maneno gani aliyazungumza? Mashairi maarufu. Amwambia, fi halati al-bu'di ruhi kuntu ursiluha, nilipokuwa niko mbali roho yangu nilikuwa nikiituma, nilikuwa mimi mwenyewe sijapata fursa ya kuja, lakini roho yangu tuqabbilu al-ardha anni wa hiya naiyati, roho yangu ikifika huibusu ardhi yako, lakini kwa umbali ya Rasulullah. Kisha akamwambia Mtume, wa hadhihi dawlatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha shafati. Leo mimi mwenyewe nimekuja, daulatul ashbah, si masala ya roho, nimekuja mimi mwenyewe, toa mkono wako ni upate kuubusu. Wanaozungumza kisa wasema ukatoka mkono wa Mtume Muhammad. Sayyidi Ar-Rifai akaushika akaubusu mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana, lakini sisi makorofi tusisemeni haya mambo hayawezekani. Yawezekana, lakini kama nyoyo zetu zimejaa uhasidi, nyoyo zetu zimejaa chuki, nyoyo zetu zimejaa makero, nyoyo zetu zimejaa kila sampuli ya machafu, lini tutamuona Mtume usingizini? Achilia mbali kumuona Mtume yaqadha, huko usingizini tutamuona lini? Ili ndugu zangu tuipate fursa hiyo ya kumuona Mtume angalau usingizini. Hizi nyoyo tuzitengezeni hizi. Kila mmoja akiondoka maulidi ya leo atie nia, kwanza nataka niutengeze moyo wangu. Mswalie Mtume mara utakazomswalia, lia usiku mara utakazolia, lakini hatua ya kwanza ya ile fasayarani fil yaqadha, hatua ya kwanza nini? Man raani fil manami. Na hii hatua ya man raani fil manami huwezi kuifikia mpaka kwanza huu moyo wako ufanye nini? Utahirishe. Hapa Sheikh letu Al-Imam Rahil alikuwa akituambia, akizungumza mara kwa mara, akisema usende ukasema kwamba stesheni hakuna, elekeza dishi lako vizuri, utapata vipindi vyote, kama watumia Azam, kama watumia sijui nini, kama kile unachotumia wewe, ikiwa ile antena yako hukuiweka vizuri, huwezi kuona KBC, huwezi kuona Citizen, huwezi kuona Movie Magic sijui, huwezi kuona vipindi vyote. Ili uvione, jambo la kwanza nini? Ile antena yako iweke vizuri, si ndio? Na kama wataka kumuona Mtume, antena yako ni moyo wako. Kwanza tengeza moyo, kwanza usafishe moyo, kwanza urekebishe moyo. Siku ukiutengeza moyo wako, tarajia utamuona Mtume usingizini. Ukimuona Mtume usingizini, chukua hatua ya pili, ujisafishe zaidi, ili siku tukihudhuria maulidi ya Aqsa na maulidi mengine, sisi vipofu hatumuoni Mtume, lakini wewe uko hapa mbele umetulia tuli, kwa sababu Mtume yuko hapa kando sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wewe wamuona Mtume. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tumpende Mtume. Hatukuzungumza haya ila ni kufuata amri ya mashehe zetu. Ikiwa ni mazuri ndugu zangu, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na fadhila yarudi kwa sada Ahlul Bidh, kwa sababu wao ndio waliotufanya sisi tukawa angalau binadamu. Na ikiwa ni taksiri, basi ni mimi nimezisahau. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.